Linaloitwa to restore your soul. Restoration, restore, kurejesha, kurejesha nafsi yangu. Restore, to restore my soul, kurejesha nafsi yangu. Tuangalie hapa kidogo, kuna jambo tunaweza kujifunza. Sasa tunaposema kurejesha nafsi, nimefundisha mara nyingi sana somo la nafsi, sio jamani? Tukasema nafsi ndicho kiwanda cha mafanikio yoyote duniani unayoona. Yaani ukimwona mtu amestawi, ukimwona mtu anaendelea, ukimwona mtumishi mwenye huduma kubwa, sio mwimbaji mzuri, anaimba vizuri sana na watu wanabarikiwa sana, kuna eneo ambalo amefanikiwa. Eneo hilo linaitwa nafsi. Kwa hiyo nafsi tukasema ni eneo au ni kiwanda cha uzalishaji wa kila aina ya mafanikio kwenye maisha ya mwanadamu. Mwanadamu pasipo nafsi sio mwanadamu. Na ndio maana kwenye uumbaji Mungu hakushughulika kwanza na kitu kingine chochote kile. Wakati aliposema kwenye Mwanzo 1:26, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Maanake Mungu anajipambanua akiwa yeye kama Baba, akiwa anawakilisha ule utatu kwa maana ya Mwana na Roho Mtakatifu. Alafu anasema tumfanye mtu ambaye katika yeye ndani yake atakuwa na uungu, atakuwa na ubaba, atakuwa na umwana, atakuwa na roho ndani. Tumfanye 1:26 mtu kwa sura na mfano wetu. Lakini kile kitabu cha Mwanzo hicho sura ya 2 mstari wa 7, Mungu anafanyika kama mfinyanzi, anachukua mavumbi, anamfinyanga mwanadamu, pua, kichwa, miguu, jitu kubwa sana. Lakini kufanana kwa Mungu na mwanadamu sio pua, sio kichwa, sio mdomo. Kufanana kwa Mungu na mwanadamu ni ile pumzi yake. Sema pumzi. Sasa ndani ya pumzi ile, ndani ya pumzi hiyo, pumzi ni uhai unaitwa. Na kama ni uhai, maana yake mwanadamu hawezi akaitwa mwanadamu pasipo uhai. Na uhai wa mwanadamu unapatikana ndani ya damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaambiwa damu usile, wanakulaga damu, sio hivyo? Kwa sababu ndani yake pana uhai. Sasa nisikupeleke mbali sana huku. Nachotaka kusema ni hivi, baada ya mwanadamu kupuliziwa pumzi ya Mungu aliye hai, yaani akampuliza, alipuliza vile ndani, Biblia inasema mwanadamu akawa nafsi iliyo hai. Na alipokuwa mwanadamu nafsi iliyo hai, ndipo Mungu akapata nafasi ya kusema naye. Maana kabla ya kumpulizia pumzi na kufanyika nafsi iliyo hai, Mungu hakuweza kusema na lolote na mwanadamu. Mwanadamu alipojigundua sasa niko hai, Mungu akasema na yeye. Ndio unaanza kuona sasa anamtoa kwenye ile eneo la uumbaji, anampeleka kwenye bustani ya Edeni. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 8. Anampeleka pale. Ampeleke kwenda kukaa, anamwambia kwa sababu wewe ni nafsi iliyo hai, utailima na kuitunza hii bustani. Kwa hiyo unaweza kuona ukuu wa mtu au mwanadamu, uzuri wa mwanadamu haupo kwenye eneo jingine lolote lile, bali kwenye nafsi yake. Na nafsi ndiyo eneo ambalo linawindwa, eneo ambalo linatafutwa. Sikilizeni vizuri hapa. Nafsi ni kama nyota, wanaweza nyota, wengine wanaita nyota, Unasikia? Wengine wanaita nyota. Inatafutwa hiyo nyota, waganga wanaiba nafsi za watu, wanaziuza. Kienda kule unapewa. Upewe hivi hivyo. Unaona, ndio maana unashangaa ukifika kwa mganga kienyeji anakuambia unakuja lese kutafuta nini? Si ndivyo? Labda mafanikio biashara yangu. Anaweza kukwambia niletee jina la mama yako, si ndivyo? Au jina la baba yako, au hata jina la mume wako. Anaita zile nguvu za majini zinamtambulisha aina ya nguvu ya haya majina. Wanagundua huyu ana nyota ya ulinzi, huyu ana nyota ya biashara, huyu ana nyota nini ya kazi. Na ndio maana hata kwenye manyumba yetu mtakuta kuna watu wanasema huyu ana mkono sana wa mahindi, ete. Sasa mbona mnakaa mnaelewi nyinyi? Huyu ana mkono sana wa maboga, yani akipanda maboga hivyo, akipanda viazi hivyo, akifuga kuku hivyo. Mungu amemfanya kila mmoja kuwa na kipekee, unique. Mshangilie kidogo Yesu hapo kama unapenda. Sasa lazima ugundue, ndio maana tunapokuja kwenye kurestore, manake unarejesha. Lakini kabla hujarejesha nafsi yako wewe ambaye nakufundisha, ni muhimu ukatambua, yani ukagundua eneo la nafsi yako ni gani, yani eneo la nafsi yako, nguvu ya nyota yako ni ipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaeleza vitu vingi sana. Unapoelezea habari ya nyota au nafsi, ni somo lenye vita kubwa sana, kwa sababu wachawi wanajua sasa hivi na wafungua watu hapa, waganga wa kienyeji wanajua, shetani mwenyewe Lucifer anajua kuna mtu namfungua hapa sasa hivi. Kwa hiyo ni muhimu kujigundua kwamba wewe uwezo wa nafsi yako, nyota yako ni ipi, kumiliki, kutawala. Sasa kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 27 mpaka mstari wa 30, pale kuna baraka 9 ambazo Mungu sasa aliziweka, yani akazirelease, akaziachilia kwa huyo mwanadamu ambaye atakuwa nafsi aliye hai apate kuzimiliki. Yaani kuna kumiliki, kuna kutawala, kwa sura na mfano wa Mungu. Ndio maana hutakiwi kudharauliwa. Ukijiona kwamba unadharauliwa, maana kuna eneo la uhai la Mungu Baba kwenye maisha yako limeondolewa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna eneo unaona kabisa hili ni haki yangu mimi, lakini umeporwa. Huhitaji sana kujiuliza mengi sana, jigundua kuna eneo mimi nimeonewa. Na kama umeonewa, hiyo ndio ukishagundua nimeonewa, ndipo unapochukua hatua ya kurestore. Hata ndio nasema mimi na nguvu. Hatua ya kurejesha. Sikilizeni vizuri. Haturejeshi nyota kwa maombezi ya wachungaji, mitume na manabii. Haturejeshi nafsi yako. Huwa tunapata shida sana, sio mimi, lakini naona kuna wengine wanapata shida sana kuambia njoo huku tukurejeshie nyota yako, si ndivyo? Lakini hakuna kitu kinachosema njoo tukurejeshie nyota yako au nafsi yako. Haiko hiyo. Sehemu muhimu ambayo mtu anaweza kurejesha nyota yake au nafsi yake au uhai wake ni ulimwengu wa kipekee unaitwa ulimwengu wa mafundisho. Yaani kadri unavyozidi kuelewa, sio ndivyo unavyozidi kuirejesha nyota yako. Unavyozidi kuchelewa ndivyo nyota yako inavyotumika kule mitaani. Ndio maana unafika mahali unakuta hujafanya kazi lakini umechoka, si ndivyo? Umekaa sehemu unalala usingizi. Kwenye ulimwengu wako wa nyota, inawezekana ulimwengu wa ufahamu watu wameuchukua, wabaya wameuchukua. Nataka niwaambie kitu kimoja. Akili za mtoto wako darasani zinaweza zikaibwa na zikachukuliwa akili za mwanao ambaye anaongoza darasani, akapewa mtu mwingine na akafanya mitihani akafaulu. Mtoto wako siku mitihani anafanya mtihani anafeli, kwa sababu brain za huyu anaweza akaletewa huyu. Wangapi wameelewa vizuri? Hamjaona mtu anaongoza darasa la kwanza kuanzia darasa la kwanza au form 1 mpaka form 4, alafu kwenye mitihani anafeli?
Na wale ambao walikuwa wa 28 ndio wanafaulu. Sio bahati. Kuna eneo huyo amewezwa na anaweza kwenye ulimwengu wa ufahamu na ulimwengu wa nafsi. Ukisema ufahamu unasema nafsi. Ndio maana kwenye Warumi, kitabu cha Warumi, Paulo anasema Warumi 12 ule mstari wa pili anasema zifanyeni upya nia zenu. Zifanyeni upya nia zenu. Sasa kwenye kufundisha somo la kurestore, somo la kurejesha, huwa ni hivyo. Wakati mwingine mimi napata shida sana kuwafundisha watu kwa sababu watu wengi wanatamani sana kufanikiwa, lakini wakati huo nafsi zao ziko utumwani, zipo kwenye mashimo, zimekaa pale. Kitabu cha Isaya sura 42 ule mstari wa 18 mpaka 22. Ukisoma mstari wa 10 kule 22 anasema watu wangu wamenaswa, wamekuwa magerezani, na wala hakuna sauti isemayo rudisha. Ukirudi nyuma anasema hivi, ni nani aliyokuwa kipofu kama sio mtumishi wangu? Ni mtumai. Aliyokuwa kiziwi, hebu just imagine, kama sio mtumishi wangu mimi, ni mtumai. Anasema wanayo masikio lakini hawasikii. Yaani kwenye masikio ulionayo una ulimwengu mwingine wa kusikia. Sasa wachawi wanaweza wakachukua ulimwengu wa kusikia wakampa mtu mwingine. Ndio maana kikaa hivyo anajua, anakwambia kuna mtu anakuja. Unasikia? Kuna mtu anakuja. Umejuaje? Amesikia mwangwi. Kuna watu wanajiandaa kuja. Na kila mmoja Mungu alimpa nafasi hiyo awe na hiyo. Ndio maana kwenye kitabu kile cha Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa 17 wa Efeso mpaka mstari wa 18, Paulo anawaambia anakuta Waefeso wanayo masikio lakini hawasikii, wanayo macho lakini hawaoni. Anasema macho ya mioyo yenu ipate kutiwa nini? Nuru, ili mjue ule mwito ambao Mungu amewaitia. Kwa hiyo kila kitu sawa kinaweza kupofushwa. Macho ya mioyoni yanapofushwa. Yaani kama una macho, una macho physical na kuna macho ya rohoni. Kinachoteswa, kinachoibwa ni yale macho ya, kinachoibwa ni masikio ya, umeelewa? Kinachoibwa kinywa cha ndani. Yaani mtu akiibiwa hiyo nafsi kama kinywa, sio? Unajua kusikia mtu anakuambia huyu alikuwa na busara sana, siku hizi hovyo. Kwa sababu kile cha ndani ambacho alipewa na Mungu kimeibwa. Kwa anabaki anatukana matusi, ana mambo ya ajabu ajabu. Sisemi Yesu atusaidie, tunahitaji kurestore, kurejesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Na kwenye maisha lazima tutambue hakuna ugunduzi wowote, hakuna mafanikio pasipokuwa na ugunduzi. Kwa ni muhimu kugundua maisha yako ni maisha ya aina gani. Kanisa lazima ugundue. Kanisa la Mungu leo linaishi maisha ya kati, stable standard. Utakuta wakina mama wanasema ni wale wale, wakina baba ni wale wale, vijana ni wale wale, hawahitaji kubadilika. Ni kwa sababu shetani amewakamata kwenye ulimwengu wa nafsi zao. Tunachopaswa kujua ni kuwa na ugunduzi. Ni muhimu sana kuifata madhabahu yenye nguvu. Kitabu kile cha Yeremia 6:16 anasema rudini kwenye njia kuu mkaulize iwape njia iliyo njema, nanyi mkaulize mababa, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kitabu cha Mathayo sura 11 mstari wa 29 mpaka mstari wa 30, Yesu anasema jitieni nini? Nira yangu na mjifunze kwangu. Ukiendelea kule mbele anasema hivi, nanyi mtapata raha. Sema ni raha nafsini mwenu. Kwa kuna vitu ambavyo vipo vinahitaji kurejeshwa. Inawezekana kuna ulimwengu wa ufahamu wako unashangaa tu unakuwa na hasira hasira, si ndivyo? Umefika mahali unajikasirikia mwenyewe, unajua hiyo? Umeshika simu nini unaangusha chini. Si umeshika nini hivyo. Yaani tambua tu kuna eneo jamaa wameiba na wanalifanyia biashara kweli kweli. Ndio maana ukienda huko sasa kwa waganga wa kienyeji, ukifika kule wanakupa hiyo nafsi, Na wanatoa pete. Sio watu wanavaa kama pete fulani. Au wanavaa cheni fulani. Zinakuwepo. Au maringi fulani, kuna maringi wanavaaga hivi. Yaani si urembo. Si urembo, wanavaa yale maringi. Yale maringi sasa ndio kwamba yanalinda pengine maisha baada ya kuuziwa nini? Na hiyo sio nafsi, hiyo uwezo wa nafsi. Yaani nguvu za mafanikio au nyota wanaziita. Na zinakaa kwa waganga kienyeji, zinakaa kule, unalipia kila baada ya muda fulani, na unaambiwa utavaa hiyo nyota, hiyo pete, lakini kila siku let's say Jumatano utavaa nguo nyeupe. Kuna watu mnapishana nao mitaani mnaona kama fashion, lakini anavaa nguo nyeupe, anavaa nguo nyekundu, anavaa hivi na kadhalika. Kanisa lazima mfunguke kwa jina la Yesu. Lazima tufunguke hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Mathayo sura 13. Mathayo sura 13 ule mstari wa 40 mstari wa 44, 13 Mathayo 44 mpaka 46. Kuna kitu pale ambacho cha muhimu kinaongeza tena, ufalme wa mbinguni nasema umefanana na hazina iliyositirika katika shamba. Yaani mtu hasa nafsi inafanana na kitu kidogo cha thamani, sawa, lakini kimefichwa eneo fulani. Ni mpaka ufikie mahali ugundue. Anasema hivi, anasema umefanana iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Yaani kabla hujagombania kunenepa kwenye mwili, kabla hujagombania kuendesha gari, kabla hujagombania kuwa na duka kubwa, amen. Namba moja, rudisha kwanza ulimwengu wa nafsi yako. Nafsi ni mtaji mkubwa wanangu. Yaani nafsi yako ikiwa hai, unaweza kwenda kumwomba mtu mtaji na anakupa fedha. Ndio maana huyu anasema alipogundua, alipoiona nini? Hazina. Aliona kama ni dhahabu au nini? Yaani akagundua ile shamba lina dhahabu. Anasema alienda nyumbani, akauza nyumba, akauza kila kitu, akarudi akaja kulinunua ile shamba. Kuna maisha yako hivi wanangu, kuna maisha tunaishi leo unaona ni magumu. Usiendelee kuishi kwenye ugumu ule. Ni muhimu ukaacha safari yako, amen, ukarudi ukajitafakari upya, kwa sababu hapana faida ya kwenda safari ndefu ukiwa na mateso. Wakati mwingine nafundisha hivyo, wanasema baba unafundisha nini? Unaweza kuingia kwenye ndoa, hii ndoa ikawa ni ngumu sana kiasi kwamba ukiendelea nayo hiyo ndoa inaweza ukachinjwa au ukaua au ukauawa. Ni muhimu kajirejea kule mwanzo ulikotoka. Ndio maana Yeremia 6:16 asema rudini njia kuu mkaulize i wapi njia iliyo njema. Inawezekana ulioa au uliolewa nyuma ya uongo. Kwa hiyo kwenye ndoa unaishi nyuma ya uongo tu. Usipodanganywa ufurahii. Nitakuletea gari, nitakununulia gari, nitakujengea mimi nyumba. Sasa anapotoka mume wako asipokuahidi kwamba nitakununulia gari, ufurahii. Ni mpaka kudanganya. Kwa hata mtoto wako wa kwanza umezaa kwa uongo, wa pili vile vile kwa uongo, na vile vile wa baba na wenyewe wanadanganywa hivyo hivyo. Kwa hiyo ni muhimu kutambua ya kwamba hatuwezi kwenda mbele pasipokuwa na roho ya ugunduzi. Tunapotaka kurejesha kile cha thamani, hebu kila mmoja atafute cha thamani yake ni nini. Ninapofundisha masomo kama haya, kila mmoja ajirudi kwenye ulimwengu wake wa zamani. Kuna eneo ulipendwaga sana, eti kuna eneo ulivuma sana, kuna eneo ulikuwa mtu wa wow. Umerudi hapo, rudi ile eneo hapo sasa, liite sasa kwenye ulimwengu uliokuwa nao, hiyo ulimwengu wa ndoa, ulimwengu wa kazi, ulimwengu. Uliza Mungu. Mimi kwenye maombi yangu nasema hivi, Mungu, wakati nilipokuwa na nguvu, wakati ambapo Baba nilikupendeza, nyakati hizi ambazo nimechoka, naomba unirejeshee zile nafasi, zile nyakati zangu. Na Mungu ananifanikisha kwa sababu nyakati za nguvu Maana kuna nyakati ambazo zilikuwa nyakati za utawala, nyakati za kupendwa, nyakati za kuheshimiwa. Kuna wakati shetani anaziiba zote. Akishaziiba wewe huhitaji kwenda tena kwa nabii akutabirie. Unahitaji sasa kugundua, sema ugunduzi. Huwezi kurestore, ndio maana saa ya urejesho na a prophet law, huwezi kurejesha chochote kile kama hujakigundua hicho unachokipigania. Lazima ujue thamani ya wokovu. Wokovu ulionao kama hujaujua thamani yake, ndio maana watu wanajichanganya. Yaani mtu amempokea Yesu Kristo, yuko tayari kwenda gesti kudanganywa na mwanamke na mwanaume, yuko tayari kuzini, yuko tayari kusema uongo, yuko tayari kuiba. Ni kwa sababu hajagundua. Somebody say amen. Unahitaji kusema yule mama, yule mtu anasema alipogundua hazina, sema ni hazina. Anasema hazina iliyositirika, iliyojificha, alipoigundua. Bible yako inasemaje? Alipoiona anasema aliificha, ambako aligundua. Watu wengi wanapita hapo. Yaani unaweza kaishi na ukasema Bwana Yesu asifiwe, lakini hujagundua thamani ya jina la Yesu. Na ndio maana halikupi furaha, halikupi amani, halikupi maisha marefu, kwa sababu bado hujagundua thamani ya jina la Yesu. Kuna mtu anaelewa vizuri hapo? Huwezi kuifurahia biashara unaifanya leo kama hujagundua thamani ya biashara unaifanya. Huwezi kuifurahia kazi, wanangu, uwe ni mwalimu, uwe daktari, uwe sio mwanajeshi, uwe nani, kama hujagundua value, kama hujagundua thamani ya kazi unaifanya, hutaiweza kuifurahia kamwe. Kuna mtu anaongea naye hapo? Kuna mtu anaongea naye hapo? Wako watu ambao wako tayari kukinga mishahara tu kazini, lakini kazini hawataki kwenda. Sasa mnaona? Si mnaona? Na unajisikia shida, anaweza singizia naumwa, anaweza singizia nimefanyia operation, mimi hapa sio tumbo linaenda pembeni. Ni kwa sababu hajagundua kazi, ndio maana haimpi baraka. Na hata kama anatumia hizo fedha ambazo anapewa, hata kama kijenga nyumba yake haina mvuto, hata kama kinunua gari haina mvuto. Kwa sababu gani? Hajagundua thamani ya kazi anayofanya. Kuna mtu ananielewa vizuri hapo? Ni muhimu kumwambia Mungu, naomba roho ya ugunduzi. Hiyo ni roho. Ugunduzi ni spirit. Yaani unapoishi, unapotembea, jua tu. Huwa napenda sana kuingiza material kwa mabinti, kwa mama, kwa baba, lazima ujue. Hivi unajua kwa nini mtu akizini huwa hayuko tayari kuacha uzinzi? Kwa nini? Ni kwa sababu gani? Kinachowezwa sio mwili. Nisikilize vizuri hapo. Kinachowezwa ni nafsi. Na nafsi ndio ulimwengu wa nyota. Na kama ni ulimwengu wa nyota, mtu unaweza kumsema hapa sasa hivi, wewe bwana, huu uzinzi ni mbaya. Anasema kweli mchungaji, kweli kabisa. Tena uzinzi umesababisha mimi niachane na familia yangu, mke wangu hajanipendi na nini, mimi kwanza leo naacha. Sikiliza, ukiachana naye tu pale, akipigiwa simu kwa muda huu, yani maneno yale yote aliyokiri mbele ya mchungaji yanapotea. Kwa sababu gani? Nafsi ya mtu, nyota ya mtu, mtu yote anaweza katembea naye. Hamjasikia kwamba nyinyi jamani, nyinyi mmekuwa, hebu mjishangilie nyinyi wenyewe. Nyinyi mmekuwa, unajua mmepata neema ya Kristo, si ndivyo? Inawezekana kabisa uwe ni kijana, ulikuwa kijana by that time. Mtu anakuambia binti yule kwangu mimi haruki. Unasikia? Sio haruki kwa sababu nafsi yake wewe umebahatika kuicheza na nafsi yake. Kama ni mrafu wa fedha, unamdanganya njoo chukua hela, anakuja. Kwa sababu nafsi yake imeunganishwa na fedha. Nyota yake imeunganishwa na fedha. Mwingine kwamba nitakujengea nyumba, anakuwa na hope. Yaani anaishi na mtu nyumba kupanga, anaamini siku zote atajengewa nyumba, atajengewa nyumba. Miaka inazidi kwenda mpaka ajigundue na ataanza kufanya kazi. Ananielewa sana mimi nguvu. Ndio maana kwenye Mathayo 13 hiyo 44 mpaka 46, sio? Anasema anasema yuko mtu aligundua nini? Hazina, treasures. Anasema kwenye shamba, alipogundua kwenye shamba, anasema yeye alifanya nini mwanangu? Alichukua akaificha.
Ili watu wasimpige, ili watu wasimfuate, akaenda nyumbani, akauza nyumba, akauza vyote alivyokuwa navyo, akaenda katika ile shamba, akamtafuta mwenye shamba, akasema naomba niuzie ile shamba. Na yule mwenye shamba kwa sababu hakugundua kwamba kuna hazina, akamuuzia. Alipomuuzia, baada ya muda anashangaa jamaa anatoa migodi pale, anatoa dhahabu pale. Unapogundua kuna eneo nimewezwa, tayari umeshinda. Mshangilie Jesus. Huwezi wacha uzinzi au ulevi kama hujagundua uzinzi una madhara, ulevi una madhara. Usipogundua utaendelea kuutumikia mpaka unaondoka kwenda kaburini. Hivyo jiulize, nataka nifungue fahamu za mtu hapa, sema amen. Hivyo jiulize, unajua mimi hapa nafundisha somo la nafsi kwa sababu nina experience na uzoefu sasa almost kama miaka 20 somo la nafsi. Amen. Baba yangu amenifundisha sana pia. Lakini hivi jiulize kitu kimoja. Kwa nini mtu anachokikataa ndicho anakifuata? Hebu tuende kitabu kile cha Warumi 7:14. Yes. Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini. Umesikia vizuri hapa? Yaani unapokosa kugundua, shida ipo kwenye ugunduo, urejesho, kurejesha vitu vilivyopotea. Huwezi kurejesha mpaka ugundue. Narudia, huwezi kurejesha chochote ambacho umekipoteza mpaka ugundue. Huwezi kuacha ulevi mpaka ugundue. Huwezi kuacha uzinzi mpaka ugundue. Huwezi kuacha umaskini, yani kuukataa umaskini mpaka ugundue umaskini ni nini. Anasema bali mimi asili yake, anasema torati asili yake ni rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Ni kweli tuliuzwa chini ya nini? Ya dhambi. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 tukauzwa, mstari wa kwanza, maana sijui nifanyalo. Yaani unapokosa kugundua kitu chochote kile, unafanyika mtu asiyejua. Unaweza kufika mahali unafanya kitu alafu unaona aya, kwa nini nimefanya? Mnasikiza vizuri? Ete asa nafundisha watu walio hai. Mko hai? Mko hai? Unafanya jambo unasema kwa nini nimefanya? Hakuna mtu mwenye furaha anayefanya uzinzi. Mimi naomba hakuna mtu ambaye amefurahia uzinzi hata siku hii. Unajua uzinzi ni hivi, mtu amehama, ameacha ndoa yake, anakwenda kutembea na mwanamume mwingine au na mwanamke mwingine. Unajua baada tu ya lile tendo hana furaha, hafurahii, mwongo. Na sio tu, hata kijana wa kiume na binti anapoingia guest, wanapokwenda wanafurahiana, wanakula chips, wanakula kitimoto, wanaingia mpaka pale. Wakishaingia, wakishafanya ndio uchafu wao sio ndio kwanza binti anaanza kumfikiria mama yake mzazi, baba yake kule nyumbani. Mmegundua kitu hapo? Kijana anagundua, kumbe mtu mwenye baba ni huyu, mbona ananuka? Alishasahau kabisa ametoka huku, alikuwa ananuka kikwapa hicho hicho, lakini baada ya tendo letu anasikia ananuka mdomo, ananuka kikwapa. Jiulize alikuwa wapi? Wananielewa? Sema mimi na nguvu kanisa. Namba moja ni muhimu kugundua. Yaani unapotaka kurejesha chochote kile kilichoibwa, gundua. Usifanye vita ya maombi pasipo kugundua. Unapiga kelele mitaani, unaombea nini? Mimi nimegundua heshima yangu imefanya nini? Imepotea. Haleluya. Kama binti yangu imesimama, jitikise kidogo hivi. Mimi nakupongeza. Jitikise kidogo, jitikise tu hivi. Mnamwona? Amegundua. Yaani amefika mahali, hapana, hii kitu hii sijaambiwa na mume wangu, lakini nimegundua. Sasa ili niwe salama, ngoja nikimbilie kwa mama. Anakuja kwa mama, anasema mama, mimi hapa nimefanya moja. Huyu amegundua, hatarudia tena. Kwa sababu gani? Ameona madhara. Bwana Yesu asifiwe sana. Have a seat my daughter. Ka. Unaanza kuona unikugundua. Hebu Yesu atupe roho ya ugunduzi. Gundua. Kwa sababu gani? Unapokosa kugundua unakuwa mtumwa. Huyo Akaificha, akakimbia, hakumwambia hata mke wake, hakumwambia hata mume wake. Anasema kauze vyote alivyokuwa navyo, akaenda akamwambia niuzie, akanunua. Kwa hiyo nyuma ya ugunduzi, kama unaandika, nyuma ya ugunduzi pana mafanikio mengi yaliyofichwa na adui. Narudia, nyuma ya ugunduzi wowote ule kuna mafanikio ya aina nyingi iliyofichwa na adui shetani au aliyoiba shetani. Tunahitaji kubaki hapo. Lakini Paulo anasema, maana anasema sijui nilifanyalo. Mtu akishaibwa chochote kile kwenye ulimwengu wake, hasa ulimwengu wa nafsi, ukishaibwa unafanyika mtu ambaye hujui chochote unachokifanya. Yaani unashangaa unakuwa tu punguani fulani, unakuwa bumbuazi, unachoulizwa hiki hujui, unakuwa na mahasira hasira, unakuwa na mauchungu fulani, umekaa hapa tumbo linakata, tukienda kupima ugonjwa haupo. Yaani unakuwa tu mtu ajabu, mwili unavimba au mgongo unauma na kadhalika. Ni kwa sababu gani? Kuna maeneo hujagundua, unakuwa pumbuazi. Kuna kitu kinaitwa sonona, mnaita nini sonona? Stress. Unakuwa na stress za ajabu ajabu, ni kwa sababu hujajijua. Nataka niwaambie kitu kimoja, ni muhimu sana kumwambia Yesu, nipe roho ya ugunduzi ili niweze kushinda kwenye ulimwengu huu. Kama ni biashara, nahitaji roho ya ugunduzi. Kama ni ndoa, nahitaji roho ya ugunduzi. Kama ni hiki, kwa sababu gani unaweza ukapita kwenye ndoa kwenye wakati mgumu? Kwa sababu gani? Ni nyumba ya mateso ya udanganyifu. Wakati mnachumbiana, mlidanganyana, na wakati mnadanganyana hamkutubu kwenye safari yenu. Sasa ni muhimu kugundua kwamba wakati mimi namuoa binti huyu nilimdanganya. Ukumbuke kila neno linavaa mwili. Nisikize vizuri hapo. Kila neno huwa linavaaga nini? Mwili. Kama ulimapproach mke wako ambao unaishi naye sasa, ukamwambia hivi, mimi hapa nitakujengea nyumba, mimi hapa nitakununulia gari. Kumbuka inavaa mwili. Sasa muda unavyozidi kwenda, sawa, katika ulimwengu wa kiroho wa huyo mwanamke ambaye ndio umemwambia, kinachotawala ni ahadi ambazo umempa, na ndio maana hamna maendeleo tena. Sasa ili uweze kurudi, ni muhimu sasa ukakaa ukakamata mume wako ukamwambia hivi, wakati unanitongoza, wakati mimi hapa nakutongoza, wakati mimi hapa nakukubalia kuwa partner wako, nilikuambia ukinioa nitakuzalia mapacha, lakini sijazaa mapacha, nimezaa moja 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 moja, nimezaa. Umeelewa? Sasa unapogundua, mnapokaa pamoja, mnapotengeneza, mnashangaa bomba la baraka linafunguliwa kwa ajili ya maisha yenu, kwa ajili ya uzao na kwa ajili ya familia yenu. Ugunduzi Mungu akupe kwa jina la Yesu.
Amen.
Restore your soul. Yaani rejesha nafsi yako, acha kiburi. Maisha ni raha sana, mshangilie Jesus. Life is very beautiful. Maisha ni raha sana, lakini maisha hayawezi kuwa raha usipogundua. Unajua usipojigundua mwenyewe unashangaa unajichukia. Jipige perfume dakika 5, perfume inanukia kwa watu, lakini wewe unajisikia inanuka. Kwa sababu gani? Kuna maeneo hujajikubali mwenyewe. Huko tu ndio maana watu wanafika mahali wamekwenda mbali sana ya maisha na matarajio waliokuwa nayo. Yule mtu alipogundua, narudia, alipogundua shamba hili na hazina, hakuliacha, akaenda kuuza vitu vyake vyote. Mstari wa 17 sura ile ngapi? Ya 7, kitabu cha Warumi. Anasema basi sasa mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikayo ndani yangu. Anasema hayo ambayo mimi sawa nayafanya, lakini siyajui. Anasema sio mimi, anasema sio, bali ni nafsi yangu, yani nyota yangu iliyoharibiwa. Wachawi wanaweza wakaivisha hiyo nyota yako rangi nyeusi, wakaivesha kaniki. Na ndio maana hirizi za wachawi zote huwezi kuona nyeupe, hirizi za wachawi zote ni nyeusi, si ndio jamani? Mbona msema mimi na nguvu?
Amen.
Kwa sababu gani? Wao ni black. Na somo linakuja linasema over the spirit of darkness. Kwa hiyo lazima ujue hilo kwamba wao wakisha kushika wanaweza kamata jina lako wakaivesha jina kabisa, wakaivesha kaniki, ikaveshwa kamba, ikapigwa kwamba huyu jina lake kuanzia leo lisionekane kama nguo nyeusi ilivyo.
Kiatu chako, chukua nywele zako, wanachukua kucha, wanachukua hizi nini nyayo, wanachukua mate, wanachukua hiki, wanakifanyia vitu vya ajabu sana ili tu uweze kushinda. Sasa anayeshinda, anayefanikiwa ni yule anayegundua. Urejesho wa nafsi sio nabii. Nabii naweza nikaona nikakwambia una shida hiyo, lakini mimi kukurejesha wewe siwezi, unless otherwise nipewe taski, nipewe kazi maalum na Mungu, huyu mtoe hapa. Yaani hivi ni utakaporejea, utakapokubali. Hamjasoma tumesema utakapokubali utakula mema ya. Hamjasoma andiko kama hilo? Hajasema nabii atawarejesha. Nabii yeye anapewa revelation. Ile nabii ndio kinywa cha Mungu. Mungu anamwambia tumwambie huyu kijana achana hii hapa, maana asipoachana hii hapa, hakika yake mimi ni Mungu atakufa. Kwa hiyo swala la kuacha sio mimi tena kwambia ni swala la kuacha ni yeye mwenyewe anahitaji kufanya nini? Kugundua na kugeuka. Mungu akupe in Jesus name.
Amen.
Mungu akupe kanisa katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wanapenda sana kufanikiwa, nimesema, lakini hawako tayari kujigundua, kugundua wao ni akina nani. Unajua, kwenye ulimwengu wa nyota, ulimwengu wa nafsi, kila mmoja ana nafsi, ana nyota yake. Siko maalum kufundisha somo hili. Kuna mwingine ana nyota ya paka, kuna nyingine ya simba. Si unaonaga chui nini, inategemea na kila mmoja Mungu amekufiti, amekuweka sehemu unafiti. Mwingine ana nyota ya simba, ni mkali, lakini mwenye mawindo mengi, mkali. Watoto wake wanakuwa na nidhamu, discipline. Sema amen wewe.
Amen.
Wanakuwa na nidhamu kubwa, lakini aliyofanikiwa sana. Simba anawinda wanyama, unajua halali njaa, hiyo nyota anakuwa nayo. Sasa mnawezekana wachawi kaiba, anakuja naiba nyota ya baba na nyota ya mama, wote mnakuwa tu kama mna nyota kama ya njiwa, ni wapole. Unajua huwa mama hainuki kugombeza watoto, baba hainuki kugombeza watoto. Watoto wanaruka juu ya paa, watoto wanaruka juu ya sturi, watoto wanafanya hivi, wanasikia hamna shida, watabadilika shuleni, watabadilika. Saikolojia hiyo sio saikolojia, mmeibwa wote mle ndani ya nyumba. Kwa watoto baadaye mtoto anakuwa tu jambazi fulani, anakuja kwani mama vipi? Baba vipi? Unasikia? Kaambia usinitishie, nenda zako hivi. Kitu ambacho kipo mwenye nyota ya simba, mwenye au dubu. Baba vipi? Baba vipi? Unakula bomba la kerobo chini kwanza. Unaona kama usiniambie hivi, kaa chini kwanza, ongea na mimi. Yaani hii nidhamu, mshangilie Bwana Yesu. Namtaka kumshangilia Jesus. Yaani kila mmoja Mungu amemweka kuwa ni wa thamani kwenye maisha. Unapompokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, namba moja, gundua thamani ya jina la Yesu. Gundua thamani ya damu yake Yesu Kristo. Kwa nini Yesu alimwaga damu yake pale Kalvari? Usipogundua utaona damu ni kama kitu cha kawaida, jina lake ni kama kitu cha kawaida. Unapotamka mapepo hayatishiki, wachawi hawatishiki. Yoyote mwenye nguvu ya ugunduzi, ukisema kwa jina la Yesu, mapepo hayawezi kukaa. Ukisema kwa damu ya Yesu, mapepo yakae. Mungu akupe in Jesus name. Mungu akupe katika jina la Yesu. Ili uweze kutoka gereza lolote lile. Gereza lolote, gereza si kuingia mle ndani wamekufungia. Gereza lolote la kutokuanzisha biashara ikakua. Hili ni gereza. Unaanzisha biashara mwaka mzima inabaki hapo hapo. Maki mtaji huo huo, unakula huo huo, unalala huo huo. Na unakula milo mitatu tena inakaangiza nyama, maini, mafirigisi. Unategemea utanunua gari, unategemea utanunua kiwanja. Hiyo una ugunduzi hapo. Ukigundua tu unajua kumbe mimi wachawi wajinga wanaweza kufanya ukawa mtu wa starehe. Yaani jitu la starehe. Ukauza mpaka nguo yako, nguo unauza upate fedha. Angalau tu utafute keivanti, angalau tu uwe kile kitimoto, angalau tu ufanye hivi. Lakini wewe naye kufundisha hutakuwa hivi katika jina la Yesu.
Amen.
Kitabu cha Luka sura ya 8 ule mstari wa 43 mpaka 45, lakini kuna mwanamke aliyotokwa na damu kama mnakumbuka, sio? Miaka 12. Kitabu cha Marko sura 5, unaweza kaandika hiyo sura 5 mstari wa 25 mpaka ule mstari wa 28. Mwanamke alitokwa na damu miaka 12 na alipita kwa waganga akiombewa.
Lakini majibu hayakupatikana. Siku moja alipokaa hivi akasikia Yesu anapita sehemu fulani. Aliposikia Yesu anapita sehemu fulani, anasema ndani yake aliwaza, akawaza kwamba mimi miaka 12 natoka na damu, inzi wananifuata, jamii imenitenga, hivyo nitaendaje kwa huyo mtu? Aliwaza. Unajua kuwaza, anawaza vitu vingi, pengine watanipiga, pengine watanisema. Namba moja akasikia, namba mbili akawaza, unaona watu watanionaje? Namba tatu anasema alitafakari, yani kufikiri. Kufikiri tofauti jamani, kuna think and what consider. Kuna vitu viwili tofauti hapo. Anasema yeye aliwaza akafikiri. Sasa kwenye kufikiri anafikiria jambo moja tu, kwamba mimi hapa ni mgonjwa, hata kama nikajivuna, hata kama watu watanicheka, umeelewa? Lakini si ndio kweli mimi naumwa? Si ndio kweli mimi natoka damu miaka 12? Si ni kweli hata wanaume hawanitongozi? Si ni kweli pengine hata mume wangu aliniacha? Si kweli? Yaani anajiuliza maswali, anajijibu mwenyewe. Kwenye ulimwengu wako wa maisha mafanikio, namba moja, jitahidi sana kuwa mtu wa kusikia mambo yenye mafanikio. Ukishasikia ni mambo, sio? Hatua namba mbili, kaa waza. Unasikia? Waza. Haya mafanikio huyu mtu ni kweli mema? Mafanikio pengine aliua mama yake na akafanikiwa, si ndivyo? Je, alifanya kazi kwa bidii au alifanya kitu gani? Alijinyima nini? Unawaza. Unafanya nini? Unawaza. Namba tatu, yule mwanamke anasema alifikiri. Alifikiri nini? Alifikiri habari ya uponyaji wake tu. Hakufikiria watu watasema nini. Ndio maana kwenye maisha yako sasa ya urejesho, tunaposema roho ya ugunduzi inahitajika sana, unaanza kufikiri vitu vya muhimu. Acha kufikiri mambo ya kipuuzi mitaani. Acha kufikiri mambo ambayo hayafai kwenye maisha yako. Chagua mambo muhimu ya kuyafikiri. Somebody say amen. Kuna mtu anaelewa vizuri kabisa? Anasema yule mama alifikiri. Alifikiri nini? Alifikiri kwamba mimi naumwa, lakini hata kama watu watanicheka, lakini kiuhalisia mimi naumwa. Na mimi ndo naiteseka. Mimi ndo napata aibu, ni mimi hapa. Hamna mtu mwingine. Na Biblia yangu inaniambia hakuna mtu alikuja akamwambia pale atoke. Alisikia, akawaza, akafikiri. Namba tatu anasema, namba ngapi? Namba 4 anasema alichukua hatua. Unajua ukisikia kitu maisha yako, sio? Umesikia nini kwa mfano? Haraka haraka umesikia nini? Simama basi. Umesikia nini?
Watu wanalima Kibaigwa.
Watu wanalima nini?
Mahindi Kibaigwa.
Mahindi, sema mahindi Kibaigwa. Hawalimi tu. Watu wanalima nini? Mahindi Kibaigwa. Namba mbili, unaweza na mvua inanyesha sana. Unaanza kuwaza. Hivyo kutoka Kibaigwa, kutoka Dodoma hapa mpaka Kibaigwa umbali wa gari. Gharama zangu za kutoka hapa ni muda, sio? Je, kama nitaamua kufanya, nitakwenda kulima na mimi nitapata faida kweli? Hapana. Hatua ya tatu unasema ngoja nifikirie jambo la muhimu. Nafikiri nini? Nafikiri kitu kimoja. Kwa mimi sitaenda kulima, mimi nitatuma fedha, kwa sababu na rafiki yangu kule, yeye ni mwaminifu, atasimamia. Umeona? Kwenye kufikiri unafikiria jambo hili Moja.
Moja.
Aliyonielewa jishangilie.
Amen.
Aliyonielewa jishangilie. Unafikiria moja kwamba ni kweli wanalima kule, ni kweli mvua inanyesha, lakini muda wangu ni mchache. Ngoja nitume fedha hii ikafanye hii hapa. Wakati huu nitahakikisha nafanya mahusiano ya kina sana ili kupata matokeo sahihi. Namba 4, unapaswa kuchukua nini? Hatua. Maana you have to go there. Unatakiwa kufanya nini? Uende. Na wakati mwingine kabla hujatuma hiyo fedha, unaweza umesikia, umewaza, umefikiri, alafu unachukua hatua, umefanya tathmini ya kutosha, naenda. Sasa ndivyo ilivyokuwa yule mama alipofikiri kwa kina, akasema nitakwenda kwenye ile kundi, lakini sitajionyesha kama mimi ni mgonjwa, hata kama itakuwaje, na sitapiga kelele. Shangilie yule mwanamke jamani, alichukua hatua. Namba 4, sio? Namba 5, alitenda. Tuseme wote alitenda. Kwenye kufikiri, alifikiri atapitaje, sio? Alifikiri itakuwaje mle ndani, lakini jambo langu kubwa moja tu, nitapenya katikati, nitalitafuta vazi la Yesu kwenye pindo, nitalishika, na sitaki Yesu anione. Biblia inasema alipita kapenya katikati ya watu, watu wamesongamana hivi, wakina Petro wanasema Yesu nani, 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 nani. Yeye hakusikiliza maneno ya wale wa mitume na wale walinzi. Anasema aliwaza kushika pindo la nani? La Jesus. Alipofanikiwa kushika lile pindo, sikiliza, kumbuka majibu ya kwako, majibu yako wewe yapo kwenye kufikiri, kuchukua hatua na kutenda. Mshangilie Bwana Yesu. Aliandika vizuri, majibu ya mtu ambaye mwenye ugunduzi yapo kwenye kufikiri, kuchukua hatua na kutenda. Kama umeandika vizuri, jishangilie mwenyewe. Kama umeandika vizuri, usijishangilie kama umeandika vibaya. Nimesema majibu yako ya mafanikio nyuma ya ugunduzi kwenye kurejesha nafsi yako. Yako kwenye nini? Namba 1 nimesema nini? Kufikiri. Namba 2, namba 3 kutenda. Kwa sababu kwenye kuwaza utachelewa. Kwenye kusikia unasikia mambo mengi sana, sio? Kwa hiyo kwenye kufikiri ni eneo muhimu sana kwenye kufanya maamuzi. Biblia inasema yule mwanamke alipofika mahali akachukua hatua, akashika pindo, damu ikakauka hapo hapo. Kwa ni muhimu sasa kwenye kurestore, kwenye kurejesha nafsi yako, ukawa na hiyo roho ya ugunduzi. Bwana asifiwe sana. Maisha yako kwa nini magumu? Kwa nini ndoa yako ni ngumu? Kwa nini biashara yako ni ngumu? Unajua maisha ni raha sana wanangu. Yaani usipende ufe leo wala kesho. Pambana kila siku, mwambie Mungu nipe maisha marefu ili ufaidi hayo maisha. Mungu aliacha mbingu, aliacha dunia ili kwamba yeye mwenyewe huyu Jehova Yawe akuachilie duniani wewe utawale. Yaani Mungu ametupa dunia kama jimbo letu tupate kutawala tukiwa ndani ya zile baraka zote 9. Mshangilie Bwana Yesu kama unapenda. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua Mungu hajatuacha sisi duniani kwa kuonewa. Yaani wewe mshirika wa Victory Faith ambao uko Dodoma hapa hujaonewa, isipokuwa tu ulikosa nafasi ya ugunduzi. Hujaonewa. Tembea kifua mbele, tembea ukivimba vimba. Kwa sababu gani? Kwenye kugunduzi my goodness. Unapogundua shetani anakaa mbali. Shetani anaogopa mtu ana mwenye ugunduzi. Shetani anaogopa jitu lenye ugunduzi. Niwaambieni, Luka sura ya 4, wakati Yesu ametoka amebatizwa, kajazwa Roho Mtakatifu, akaenda nyikani, akafunga siku 40. Wakati huo siku 40, shetani yule yule kwenye Mwanzo sura ya ngapi? Ya 3 mstari wa kwanza. Yule yule alionekana katika nyoka, sura ya nyoka. Huyo huyo, umesikia? Anajitokeza mbele ya Yesu pale jangwani. Yesu akagundua. Mshangilieni Yesu jamani. Akagundua akasema, huyu ndio yule aliyomweza baba yangu Adamu wa kwanza, aliyomweza mama yangu nani? Hawa. Si huyu. Angeonekana kwa sura ya fisi ndio angemchanganya Yesu, au chui angemchanganya. Lakini alipoonekana kwa sura ya serpent, mshangilie Jesus jamani. Alipojifunua kwa sura ya nyoka, Biblia inasema hivi, anasema kwenye Mwanzo sura ya 3, naye nyoka alikuwa mnyama mwerevu. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza, alikuwa mwerevu. Anasema mlango mstari wa 2, anamuuliza yule mama, ati mmeambiwa msile tunda la mti wa katikati?
Anaona anaanza kucheza na nini? Na nafsi. Nimesema nafsi ni ulimwengu au ni kiwanda kikubwa, na nafsi, kwenye nafsi ndio kwenye understanding. Mshangilie Bwana Yesu. Kwenye nafsi ndio kwenye ufahamu, kwenye nafsi ndio kwenye akili, kwenye nafsi ndio kwenye nini jamani? Kwenye moyo. Oh! Linda sana moyo wako, kwa maana huko ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Mchawi mpumbavu yule, mchawi mshirikina sana yule, yule anayekula maharage mabichi, yule ni mjinga, hakurogi mwili. Mwili hana shida na wewe, hana shida na mwili wako, ana shida na kile kinachovuma, kile kinachopesa, kile ukipita sehemu una mfumo. Aliyogundua na karejesha nafsi yako, ukipita sehemu unapiga kelele. Hey. Na kuna mashine fulani hivi ukiweka chochote kwenye mfuko unapima hivi, unakumbuka? Inapiga kelele kama una kitu.
Haipigi kelele.
Ehe. Kwenye spiritual realm, kwenye ulimwengu wa roho, mwanadamu uko hivyo. Mwenye nafsi iliyo hai ukipita sehemu hivi unapiga kelele, masikio yanauma, mchawi anaumia. Mchawi anaumia. Unasikia tu, hujasikia tu, huyu jamaa mbona ananikaribia, huyu anipendi. Sio kwamba kupendi wewe, wewe unapiga kelele kwake. Ukikaa naye yeye anapata shida. Ukikaa naye yeye lazima aende toilet mara ngapi, anaenda kujisaidia mkojo mara nini. Inapiga kelele nafsi. Hebu Mungu akupe kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukikaa na mchawi hakushtukii, wewe ulishakufa. Ndio maana ukiingia kwenye ofisi wanakupiga vita. Wanakupiga vita kwa sababu gani? Nafsi yako ni threat. Nafsi yako ni hatari, ni tishio. Kitabu kile cha Hesabu sura 22, Biblia inasema wana wa Israeli walipopita, walipofika jangwani, wanasema hivi, wale wakina nani, wakina Balaam, wakina nani huko, Baraki Balaam, anasema walisikia mvumo. Walisikia nini?
Mvumo.
Mvumo mkubwa. Maana nafsi zao zi hai, zinachoma. Zinachoma. Unapoanzisha biashara wanakupiga vita. Usiseme baba sio nini. Wewe unachopaswa ni kukimbilia kwenye madhabahu. Kushughulika, Mungu niendelee kunitia nguvu. Hii biashara yangu ifanye nini kuwe. Kwa sababu gani? Wanapokupiga vita wanaona kitisho. Sio rahisi kanisa likaanzishwa sehemu alafu tu watu wamekuacha hivi hivi. Ukiona kanisa limeanzishwa, wazee hawajarogwa, hawajapigwa juju. Ili kanisa inawezekana kabisa ugomvi kwenye familia haujawahi kutokea hata ugomvi kwenye familia, jiulize mara mbili mara tatu. Amen. Ni lazima watafanya kila namna wafarakanishe maisha, watafanya kila namna wewe wakuweze kwenye eneo. Kwa hiyo swala la msingi ni la muhimu kwenye Marko sura 5 ule mstari wa 25 mpaka ule mstari wa 28 ni muhimu kutambua. Luka sura 4 tumesema kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10, Yesu anamgundua Lucifer. Anamgundua, alipomgundua anamwambia wewe ni mwana wa Mungu, waweza geuza jiwe hili kuwa mkate. Yesu instantly anamjibu shetani, anamwambia imeandikwa, wewe si mgeni kwangu mimi, wewe si mgeni, wewe shetani, wewe Lucifer si mgeni. Kwa sababu wewe ndio ulimdanganya Adamu na Hawa, ulimdanganya baba yangu. Can you say amen? Unaweza kusema amen ya nguvu? Anasema ulimdanganya baba yangu, sikiliza, kwangu mimi huwezi kunidanganya, na mimi najua maandiko. Akasema hivi, imeandikwa. Kwa sababu gani? Yesu aligundua shetani ni mwizi, ameiba maandiko ya Mungu, ameiba ahadi za Mungu, na mimi nimweze na nahitaji kumweza nyuma ya ahadi za Mungu. Roho ya ugunduzi kwenye kurejesha nafsi yako, my son, my daughter, ni muhimu sana, ni muhimu sana. Huwezi kurejesha uhai wako kwa maombezi, huwezi kurejesha biashara yako kwa maombezi. Unaweza kurejesha biashara yako, huduma uliokuwa nao, ubinti ulio nao, Umama ulionao nyuma ya ugunduzi peke yake, na ugunduzi hauwezi kuja hivyo hivyo, ni mpaka umefundishwa. Hosea 4:6 inasema, my people are perishing due to the lack of knowledge. Watu wangu wanaangamia kwa sababu maarifa. Unapopokea maarifa, unapopata maarifa, utapata ufunuo. Ukipata ufunuo, utakuwa na roho ya ugunduzi. Kwa maisha yako yote unakuwa kitisho kwa shetani. Mungu akupe. Hamja kusoma andiko moja, mwenye dhambi moja kitubu. Malaika anashangilia. Maana yake nini? Tafsiri yake ni hivi, wewe ukijigundua hii hapa ni kosa, hautarudia tena. Niwaambie kitu kimoja, na always nasema nawapeni njia za kushinda uovu. Hebu nishangilieni basi kama napenda. Kwenye ulimwengu kushinda uovu nimewafundisha sana. Ni hivi, kuna watu niliwafundisha shule moja, vijana fulani akaniambia, prophet, kiukweli kwenye maisha yetu yote mimi nimeshindwa kuacha dhambi ya uzinzi na ulevi, yani kiu ya pombe. Naomba niombee. Mimi hapa kwenye renki hizi Yesu ashanivusha sana. Nikamwambia we ninyi wote na wasomi tu, hamuhitaji maombezi. Na hata kama ukisikia mtu anauza maji, anauza chumvi, anauza mafuta, msiende, mtapoteza muda wenu. Mnachohitaji nyinyi kuja kwenye darasa langu. Niwaambie kwa nini. Akasema, hasa inakuwaje? Nikasema sikiliza. Nikamwambia wewe una mke? Akaniambia nina mke. Lakini nina mpango wa kando. Mpango wa nini? Yaani ana mchepuko. Na mchepuko wake anafanya vizuri sana kuliko mke wake. Na siwezi kumwacha. Sema nilijaribu kufuta namba, nikablock kila kitu, nimeshinda. Yaani anasema imeshindikana. Mmoja anasema nilikaa miezi 6, miezi 8 anasema. Wakati ana drive gari siku moja akiwa mjini, akakutana na mchepuko wake. Akapaki gari, wakaanza kukumbatiana tena, wakashangaa, wakarudiana tena. Alishafuta namba, aliblock. Wakaishia tu, uliniblock, sina nini. Hamna, tunajua bi mkubwa. Wakarudia tena. Mwingine anasema mimi na miaka 8 nimeshindwa kuleta mchepuko. Mimi nikauliza swali. Nikasema mmoja, huyu mchepuko unampa pumzi ya kuishi? Ha? Nikasema hata siku moja uliwahi kufika mahali ukampa pumzi aishi? Akasema hapana. Unamjua mama yake na baba yake walimpateje? Hapana. Je, una eneo la kumpeleka akiondoka duniani akifa? Hapana. Sasa ili uweze kushinda lazima uwe katili. Nikamwambia lazima uwe nini?
Katili.
Uwe katili. Najua mmoja sema alimjengea mpaka nyumba, sema nakumbuka ile nyumba niliyojenga. Nikumbuka naenda mwenyewe hata usiku naenda. Nikamwambia hivi, sikiliza. Fanya ukatili mmoja. Kuanzia leo. Ikiwezekana kila unapomkutana naye, mwambie unikome kuanzia leo. Mimi hapa ni mume wa fulani. Mmoja akaniambia, mimi aliyokuja kumwambia akaniambia pamoja na wewe ni mume wangu. Nikamwambia sio vita. Maamuzi gundua. Na ukishagundua anza kutafuta mambo ya kumtesa kwenye maisha yake ila kuacha. Lakini la mwisho kabisa, kimbilia kwa Yesu. Kimbilia kwa Jesus. Alafu kubali. Ukishindwa kabisa, la mwisho, hilo ndio kidogo liona gumu sana. Na watu wengi nikagundua wana hiyo dhambi. La mwisho, kaa na mke wako. Mke wako ndio mchungaji wako. Mwambie, mke wangu una kifua kinene. Una kifua kinene. Mrudie mara tatu, una kifua kinene. Mwambie sasa usiniue. Mimi naomba leo kuanzia leo uwe mlinzi wangu. Mwambie mimi nimechepuka sana kwa miaka 8 kwenye ndoa. Sasa nimeshindwa. Nimeshindwa. Anasema, prophet unakuwa umeharibu kabisa, umemwaga nini? Umemwaga supu kwenye hizi. Ni kama sasa kama ndio hivyo, kwa sababu sikia Biblia yangu inaniambia hivi kwenye Yohana 17:17. Anasema naye kweli itafanya nini? Anasema Mungu anamwambia, Yesu anamwambia Mungu Baba, anamwambia Baba, siombe watoe watu hawa, bali walinde na ile kweli ambayo ndio neno lako.
Kwa hiyo mwanamke mke wako akipagawa, unaweza sema wakati mwingine unaweza kuponya hiyo ndoa. Kumbe unamwambia kumbe mkaka na hela ana mchepuko tu mzito. Kwa hiyo unataka shangaa mkaponya wote na mkaenda mbinguni. Sasa nini kilicho bora? Bora ni hivi, kwenye kurejesha nafsi. Sikilize, kwenye kurejesha ubora wa nafsi yako ni kuwa mkweli kwenye ulimwengu wa ugunduzi. Ukishagundua, kuwa mkweli. Kuwa mkweli. Hivi kuna watu mpaka leo kuweka fedha hata kwenye kigubo hawawezi. Kila ukiona hii hela tu hii hapa inashawishi kwenda kununua kitimoto, nguo, nini. Fika tu mahali, nikasema fika mahali, anza kuja ugundua tu. Unajua ukiweka shilingi 5,000 10,000 10,000, si ndivyo? Kwa wafanyakazi ukajiapisha. Unajua benki tunanufaisha sana, ukajiapisha, tengeneza tu limtungi fulani lisiribie pale, na wapeni tu kanuni nzuri. Weka sakafu, weka nini? Chuma, na kwenye chuma weka misumari mizito. Kama ulikuwa na ahadi kwamba kila mwezi unapeleka 300,000 benki, we kila mwezi tumbukiza 300,000 ndani. Kila mwezi tumbukiza. Jiulize, mababa zetu waliwezaje? Waliweza nyuma ya ugunduzi. Ukiingiza ni mkono hivi, ukipandisha hivi lazima uchomwe. Tetanus. Kwa unaliacha mwaka mzima, ukipiga mara 10, 300,000 mara 10 na milioni ngapi hizo? Hujanunua nusu kiwanja. Hujaanzisha ka biashara kadogo, kuku, hujaanzisha. Ukitaka unalivunja unalibomoa lote. Unachukua. Hiyo moja. Mbili, kasema hivi, kwenye ugunduzi ni muhimu. Hela ya Tanzania ni madafu. Ni hela ambayo inalika. 500,000 nenda pale bureau change, badilisha iwe dola. Weka dola mle ndani. Kwenda bureau change utakuwa unasikia kila siku ni unajisikia unapoteza muda. Weka mle ndani dola tu. Weka dola tu. Weka dola. Hela Tanzania ukipita tu sehemu fulani, ukipita tu hapa babu ukiona unanunua maandazi unakula, chips. Sasa ukifungua hivyo una dola. Mpaka uibadilishe uende mjini. Saa ngapi? Watu wajanja wameishi nyuma ya ugunduzi. Mshangilie Bwana Yesu. Ni muhimu kutambua, kumbuka, kwenye ulimwengu wa nafsi, nafsi haina udogo. Nafsi haina udogo wala nafsi haina ukubwa. Ni lazima nafundisha somo la kurejesha nafsi, yani restore your soul, lakini nikasema nyuma ya ugunduzi. Unahitaji kugundua. Ukimwambia mtoto wako ona pua yake kama bibi yake, akili yako kama bibi yako, ile presence, sema uwepo, uwepo wa bibi yako, wewe mama au baba umeruhusu umtawale huyu mtoto. Mithali 6:26, kinachotafutwa pale anasema kwa kahaba hutafuta kipande cha mkate, kwa malaya hutafuta nini? Nafsi ya mtu iliyo thamani. Kwa hiyo nafsi haijui utani. Namba 2, haijui, haina utani. Nafsi haina nini? Nimesema namba 1, nafsi haina utoto, haina ukubwa, yaani haijui ukubwa wala udogo. Kwa hiyo ukimwambia ona kama baba yake, na unajua baba yake mwenyewe ana mchepuko, mtoto wako ile presence, ule uwepo wa baba yake unamvaa mtoto. Nafundisha vizuri? Yaani ukisema kama baba yake mwenye uwezo wa kutunza agano ni mzazi, unaweza kama mama au baba. Na ndio maana Biblia inasema hivi, mwana mpumbavu ni mzigo kwa nani? Kwa mamaye. Wewe unajua Mithali 31, Mithali 31 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4, hasa mstari wa 4. Kuna mwanamke yuko pale anamwambia kijana wake, anamwambia usimpe, usitoe nguvu zako kwa wanawake. Huyu ni mama, anajua thamani ya mtoto wake. Lakini ukiangalia, ukisoma vizuri, unasema maneno ya nani? Ya mfalme Lemueli. Yale maneno anasema, anamwambia mtoto wake, mwanangu sikiliza, ni hivi, Mimi unaniona ni mama yako kweli, wala sio kopi. Lakini kumbuka baba yako ni huyu hapa. Huyu baba yako unayemwona mimi sio mke wake wa ndoa. Baba yako huyu alikuwa na mwanamke mwingine na mimi ni mwana kanisa. Lakini baba yako alikuwa ni kamanda wa jeshi. Lakini kwa sababu baba yako ambao ulionao wewe, ambaye ndio nimezaa naye, wewe umezaliwa, sawa? Yeye ni kamanda, ni jemedari mkuu. Kwa hiyo kuna siku moja wakati kwenye nyumba zile za magorofa, yeye akiwa kwenye jumba lake, mimi wakati naenda kuoga, alinitazama kwa chini akanitamani, akatuma watu wampeleke baba yako mbele, in front. Mnaelewa hadithi, mnaielewa vizuri jamani? Mbele kule, ili kwamba auawe na madui. Na ni kweli baba yako, yale angekuwa babako, huyu mtu ambaye alikuwa babako akauawa kule akiwa mbele. Alipouawa akanichukua mimi, akaishi, akalala na mimi, nikapata ujauzito wa kaka yako, lakini hakuishi, akafa. Huyu mtoto anaelezewa ni Suleiman. Hakuishi, akafa. Kwa matukio sasa, baadaye nikapata ujauzito mwingine, ukazaliwa wewe, mwana wa tumbo langu. Unasikia vizuri hapo? Naomba unisikilize kwa makini. Huyo mama amegundua hataki roho ya baba ya mzee Daudi, roho ya kupora, roho ya wivu, roho ya isimpate mtoto. Ananielewa sema mimi na nguvu.
Amen.
Kuna mtu ananielewa kanisa? Anamwambia sasa, sikiliza, ni hivi, baba yako anapenda watoto, anapenda wanawake, lakini wewe mwanangu, ukiwa kwenye ujana huu, nakwambia hivi, zuia kiuno chako, zuia kiuno chako. Akamwambia usitoe nguvu zako. Na nikasema uzinzi una siri kubwa. Nitafundisha siku moja somo halisi la uzinzi. Una siri kubwa sana nyuma ya uzinzi. Kwa nini mama yake Suleiman anamwambia Suleiman, usitoe nguvu zako ukawapa wanawake? Kwa sababu hakuna utani kwenye nafsi. Nafsi haina udogo wala ukubwa, na nafsi haijui utani. Hey! Ndio maana kwenye ulimwengu wa nafsi tunahitaji roho ya ugunduzi. Unahitaji kugundua. Wanangu sikiliza, pale utakapogundua ndipo utakapofanikiwa sana. Isaya mlango wa 7 ule mstari wa 13, Biblia inasema hivi, mwana mtoto atakapojua kuyakataa mabaya na kuyakubali mema, atakula maziwa na asali. Yaani mpaka until you realize, mpaka ugundue. Maisha ya mtu unayemwona leo, kuna eneo amegundua. Inategemea amegundua eneo gani. Mwingine amegundua eneo la giza, ameona kule nikiwaendea waganga, nikijiunga na Freemason ni eneo langu mimi la kufanikiwa. Amegundua yeye, sio wewe. Lakini wewe ambaye unanisikiliza, unanitazama, ugunduzi wako ni kujua Yesu Kristo alipigwa akasulubiwa mara moja tu, na hatasulubiwa tena kwa ajili ya dhambi zako, kwa ajili ya ujinga wako, kwa ajili ya mateso, kwa ajili ya aibu na ulevi, kwa ajili ya uzinzi wako. Yesu Kristo alisulubiwa mara moja na hatarudi tena, akasulubiwa kwa sababu ya dhambi na uzinzi na ulevi wa kila namna ambayo dunia hii inaendesha. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Utakapogundua hivi, hutatenda dhambi. Na unajua kuna mwanamume aliteswa kwa ajili yangu. Kuna mwanamume alitoa uhai kwa ajili yangu. Kuna mtu alichubuliwa. Kuna mtu alipigwa ili kiu ya ulevi kate, kiu ya uzinzi toke, ushirikina na uchawi sio sehemu yangu. Ndio maana utaishi, huwezi kurogwa. Ukijua siri ukagundua mchawi akitupa jini, jini linarudi lenyewe, linampiga mwenyewe, kwa sababu wewe I don't know when innocent au si innocent. Eh? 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 Pepo linatumwa akamwambia, hey, yule amekosea nini? Ana nini yule? Kwa hiyo mchawi ili aweze akuweze, lazima akugombanishe kwanza na Mungu. Point, chukua hiyo. Mchawi yoyote ili akuweze kwenye jamii unaishi, namba moja atajitahidi akugombanishe na Mungu. Tumesoma kitabu kile cha Hesabu sura ya 22, wana wa Israeli mstari wa kwanza na kuendelea hawakuwezwa kwa sababu walikuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Hesabu sura ya 25 mstari wa kwanza ukisoma mpaka mstari wa 12, wana wa Israeli waliwezwa kwa sababu waligombanishwa na nani? Na Mungu wao. Kwa hiyo unapaswa kujua kama kijana unaweza kuchezewa na wachawi, majini, ukarogwa, ukafanyiwa vitu vingi vya ajabu, ni nyuma ya dhambi uliyotenda, nyuma ya uzinzi wa uasherati, nyuma ya kutamani, nyuma ya hasira, nyuma ya chuki, nyuma ya majivuno, nyuma ya kiburi. Lazima tu, kwa sababu shetani anajua Mungu wako ni Mungu mtakatifu. Amen. We are serving the Lord of miracle. Mungu wa miujiza, Mungu anayebariki, Mungu anayeponya, Mungu mwenye kusamehe, Mungu mwenye kuinua, Mungu mwenye kubariki, Mungu mwenye kuhuisha. Anajua. Na ndio maana kwa sababu anajua hiyo siri, anakugombanisha kwanza na Mungu. Akishakugombanisha, wakati Mungu sasa ha provide ulinzi, hakuachilii ulinzi, anakuacha, ndipo wanapotuma nini? Jini. Wanapomtuma Zuberi, yani wanapomtuma Makata, wanamtuma Maimuna, wanatuma hiki hapa. Unashangaa tu biashara ziendi, kazi haziendi. Lakini ili uweze kushinda nyuma ya kurejesha hiyo nafsi ambayo inaibwa, ni muhimu ukawa na roho ya nini kanisa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye maombi yako omba the spirit of discovery or recognition. Amen. Omba roho ya ugunduzi, roho ya utambuzi. Iombe sana. Kwa nini iko hivi? Kwa nini nawezwa? Kwa nini siendelei? Kwa nini mimi? Jiulize. Jiulize my daughter Sayuni, eh? Fika mahali jiulize, why always me? Unasikia? Kwa nini siku zote mimi? Watu waniseme mimi tu. Kwa nini? Amen. Ukigundua, jifungie ndani. Anza kujipeleleza. Utagundua kuna eneo unakoseaga. Ina eneo unasema, huyu ukimwambia habari zake tu hazikai, zinafuja. Wakikuona wanakukimbia. Kwa nini wananikimbia? Kwa nini marafiki sipata? Kumbe wewe ni mwongo. Wewe ni mfujaji. Wewe kimbelembele, wewe kiheduhedu, wewe sunani. Ukiambiwa jambo halikai. Wewe ukipewa tu moja kwa moja kwa baba mdogo, yaani halijapoa. Umepewa tu, umeambiwa bwana, hii ni siri yangu, hata mume wako hajui. Hamuelewi ni watu. Unasikia ni kweli hii. Lakini ukiacha naye basi wewe, yaani nimnyime mume wangu. Hey. Ukifika tu usiku tena unavizia saa 5 saa 6 usiku. Nikwambie kitu. Nikwambie kitu na usimwambie mtu mwingine. Aya. Kule nikwambia usimwambie mtu na wewe usimwambie mtu mwingine. Baba nani? Baba Harfani. Usimwambie na kwamba usimwambie mtu mwingine. Hiyo hiyo siri. Ah, usijali, hii ni siri. Usijali, wewe sema, sema. Unajua? Hivi unafahamu mama fulani tumbo lake limejaa, lilikuwa hivi kali hivi, kumbe sio mimba, ile si ujauzito. Ni mroho anavimbiwa. Unasikia kwa sababu ni siri hiyo. Oh, ni siri hiyo. Aya, usingizi wote umefanya nini? Yaani hakuna. Kwa hiyo lazima ugundue kwamba unaishi ndani, kama umeoa na kuolewa, ujue ndani mimi naishi na nyani. Yaani kuna mtu ana nyota ya nyani nyani. Unajua nyota ya nyani au ngedere? Ngedere yeye hakai kwenye mti mmoja. Yeye mara ameruka chini, mara yaani furaha yake ni kukimbia, mara hivi hivi. Huyu.
Kuna mwingine usimwambie, kwa sababu ukimwambie mwingine furaha yake anacheua. Mwingine anaweza kana siri kubwa, lakini siku atakapokasirika ndio maana aka. Unaweza kumwambia mtu kabisa, nakwambia, unaweza kumwambia mtu hivi ni hamjui. Ni hamjui. Musa wakati akiwa bado Misri aliwakuta ndugu zake, yani Wayahudi wanapigana. No, alimkuta Myahudi na Misri wanapigana. Musa kwa sababu ni taifa la Kilawi, taifa la Wayahudi, na japokuwa amelelewa kwa Farao, alipofika pale akaangalia hivi, hakuna mtu anayemwona, akamkamata Misri, akamnyonga, kwa sababu alikuwa na nguvu, jitu kubwa sana, akamnyonga, akamfukia kwenye nini?
Kwenye mchanga.
Mchanga, akafukia. Akamwambia hivi, unajua kuna maneno mengi yaliandikwa pale, yaliongea nafikiri. Sikiza, mimi msinione kama Farao, mimi ni ndugu yenu. Mimi ndio sasa acha kuonewa, acha kuonewa. Unasikia mwanamume? Jamaa alikapita, ni Moses kapita, na miraba kadhalika. Siku ya pili kuja, anakuta Wayahudi wenyewe wanapigana. Ni kwa nini mnapigana? Ni ndugu yule yule ambaye ndio alisaidia, akasema, aha, nani amekufanya kuwa hakimu katikati yetu? Je, unataka kuniua kama yule Misri? Aya. Siri imefanya nini? Musa ndio chanzo cha kukimbia Misri. Akaenda huko Midian. Kwa hiyo kuna ugunduzi. Kanisa linakosa roho ya ugunduzi, linapoteza vitu vingi sana. Ugunduzi. Ninyi hapo mkiwa na roho ya ugunduzi, mwaka huu mpaka mwezi wa 10 tarehe 27 mtakuwa mmefanikiwa sana. Mtakuwa mmefanikiwa sana. Jifunzeni kwenye roho ya ugunduzi. Kuna mwingine biashara hawezi kufanya hapa kwa sababu ni kimbelembele sana. Nani anunue biashara yako? Umeharibu brand yako. Ni mbea. Umejigombanisha na watu mitaani. Umbea. Leo tu unaanzisha biashara ya bagia, nani anunue? Ukawa ni mbea. Kwa sababu bagia haiwezi kununuliwa bila kusema ni tamu, sio? Ni tamu bagia yangu au nini zile zinazochanganya na nyama nyama zile nini sio? Sambusa ni tamu. Nani anunue? Wewe ni mbea. Mwaka jana tunajua kwamba utugombanisha wanawake wote wakatugombanisha hapa mitaani. Leo ni nani? Hawezi nunua. Hawezi nunua. Mwingine katili katili tu. Yaani hasemi, hana marafiki na watu. Utafanyaje biashara? Hebu angalia wewe hapa, wewe umetoka unaishi kama maini, kama tumbo, utumbo mwembamba. Ukitoka kazini ndani, unasikia mimi kazi yangu mimi nikitoka zangu kazini ndani natulia. Unajiona kama una raha, yaani jinga sana. Unajua unajisifia. Wewe mimi si yaani mimi nikitoka zangu tu hapa nampokea baba fulani, naingia ndani. Nikitoka hapa kwenye shughuli zangu. Sasa kuna wakati kuna fursa. Unataka kuuza vitenge. Uzia chumba chako sasa. Uzia huko ndani. Lazima uweze kugundua vitu mapema. Kwamba acha umbea. Fika mahali gundua. Ananielewa sema mimi na nguvu. Wanaotawala dunia hii leo hii ni wenye roho ya ugunduzi nyuma ya kurejesha nafsi zao. Lazima ujitambue, mimi hapa ni mkali. Na kama ni mkali, nahitaji kujizuia ukali wangu. Mimi hapa ni mbea. Yaani mambo ya kimbea siyataki. Mtu akitaka kushikisha kama kwa sababu mimi ni mbea zaidi yako, sitaki. Yaani usiniambie tafadhali. Unajijua. Unajijua kabisa mimi hapa, mimi ni yani una Biblia inasemaje? Sema hivi, mtu akimwangalia mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Sasa unajua kabisa, unajua kabisa mimi shida yangu bana hapa nilipo mimi. Nikitazama tu mwanamke hivi ni shida. Hivi tatizo liko hapa. Wewe kila mwanamke unamuona mwite dada. Mwite dada, mama, akuzidi mshikamoo. Unapita zako unaenda. Wewe unajua shida yako nayo. Na kuna wengine na wewe mama unajua mimi shida yangu mimi mwanamume aliyochomekea, yani akipita tu na kufa. Wewe kazi yako ifika, mwite tu kaka, mjomba, shikamoo. Yaani basi mpe heshima. Mpe heshima. Sasa mtu amechomekea tu jinsi ametuna na kikalio chake amekaa hivi. Unapita wewe Kufa, unamsahau hata mume wako. Unakuja kule siku akikupigia simu tu hivi, unasikia yani ni shida. Mwingine perfume tu, perfume inapita tu, kumbe unakumbuka wakati mnatongozana kipindi kuna perfume ulipenda. Hasa hapa katikati ya hali ngumu, ugumu na nini, ukapita vikwapa vikaenda sana. Anapita mtu hapa, perfume ile ile miaka 30 amepulizia mle ndani. Yaani unafeel ni kule kule. They discover. Amen. Discover to restore your soul. Gundua kurejesha nafsi yako. Discover. Mungu akupe katika jina la Yesu. Mungu akupe in Jesus name. Kupe roho ya ugunduzi. Ukigundua utaishi Kanaani. Yesu ana mpango kukuchukua wewe. Tena bado anajenga majengo kule, mamasheni. Anajenga, unawaia nini kama siku mbele mbele? Unaweza kwenda sasa hivi kule ukapewa chepeo. Anza sasa wewe kwa sababu ni mbea umekuja haraka. Umekuja bado kuna kumwaga zege pale. Tulia mwanadamu, relax. Yesu amemaliza. Akasema imekwisha. Tulia kama kwenye ndoa, tulia. Mwanamke akae vizuri kwa heshima na mume wake. Mwanaume penda mke wako. Love her. Come on. Mpe. Sio anauliza maswali mengine. Maswali yako wewe unauliza hili pipi hili. Ndio hivyo hivyo. Mbebe kama alivyo. Unajua mwanamke mwingine anaweza kufika mahali akasema, "Hii baba nani? Hii ni ua au nini?" Sasa unajua ni kweli unakeleka. Lakini beba kama kweli mke wangu, hii ni ua, hili ua linaitwa nzuri. Tulibeba nyumbani. Unajua kuna wengine hata ukikeleka unakeleka ni unampa na wewe sikiliza, ng'ombe hata siku moja hajawahi kukataa nundu yake. Kwa sababu ndio nundu yake tu. Hata sasa ukikataa unampa nani? Unampa nani? Wewe unajua kabisa mume wangu mimi yeye dakika mbili amepandisha. Kama ana mapepo, kana mapepo ameokoka, ananena kwa lugha, anahubiri injili, mapepo akikemea anatoka. Huyu that is when discover, gundua this is my husband. Huyu nampenda. Namjua mwenyewe. Namjua mwenyewe. Sasa mkibadilishana hapo, siku mbili tena njoo chukua ngondo yako, sio ngondo kama ngondo. Yaani ngondo ni hatari yako, njoo chukua hatari yako. Yaani ni shida. Gundua hivi kuna shida mkigundua. Unajua tatizo ndoa haikai. Kula mmoja unajua hebu angalia. Umeona ndoa za wasomi waliosoma dunia hii, elimu za duniani. Kwa nini hawakai? Na kwa nini wasomi wengi hawaolewi wanawake na wanaume pengine hawaoi? Kwa sababu gani? Wanaishi na zile taaluma zao. Taaluma zao tumekaa pale juu. Unajua hii ni photosynthesis. Hii wewe kwenye mapenzi hamna photosynthesis wala nini? Gundua ukitaka ufanikiwe, mke wako anasema mume wangu nakupenda, shuka, tupa degree zako, weka pembeni, mwambie chiki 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 my wife, nacheza. Lakini ukirudi kwenye elimu yako, hivi kweli jamani, yaani mimi ndo yaani elimu inadanganya kila kitu. Wewe ukitaka kujua, angalia li jenerali la jeshi upande wa pili kwenye nafsi. Ngoja kuna moja. Li jenerali na manyota mpaka huku chini huku, mpaka kwenye mkia huku. Umesikia? Nafsi. Nafsi. Unaniangalia sana? Nafsi. Mithali 6:20 ngapi? 26. Anasema kwamba malaya utafuta kipande cha nini? Kwa kahaba utafuta nafsi ya mtu iliyo ya thamani sana. Hebu angalia. Kabinti kadogo hakana nyama, hakana supu miguuni, lakini kanamwangusha jemedari kubwa. Kabinti kadogo kanamwangusha nabii na mtume ambaye akifanya oh, mapepo na nini? Kabinti kadogo unajua amemuwini, anamweza kwenye ulimwengu wa nafsi. Huyu hapa mama mchungaji anaangalia alishindwa hapa. Yeye kaza kabinti kale ni kubembeleza bembeleza. Sikia? Kanafanya hivyo. Mahusiano ni dhambi. Unajua kila mmoja anawezwa nyuma ya kukosa ugunduzi. Mimi hapa nina ukomo wangu. Mimi kama baba wa kiroho na ukomo wangu. Mimi naweza cheza na mke wangu, cheza na watoto wangu. Lakini binti kama binti ndani ya chache, mama wa chache, na mimi pia na ukomo. Najua huyu ni mtu wa mtu Napaswa kumheshimu kama mke wa mtu, nimhudumie kama mke wa mtu. Huyu ni binti bado hajaolewa, nahitaji mimi kama baba ni provide security, ulinzi kwake. Kwa hiyo ni kumsema nitamsema, lakini kwa vyovyote vile nimsaidie afike mahali ampate mweza mzuri. Kwa kila mmoja ana eneo lake la ni ugunduzi. Sasa unakuja tu hey. Kila kitu kina ugunduzi wake. Nataka kuishi maisha marefu, kuwa na roho ya ugunduzi ili urejeshe nafsi yako. Kuwa na roho ya ugunduzi, rejesha your soul. Nafsi ni eneo, ni sehemu ya madini. Wewe angalia binti kadogo anampeleka jenerali, baba jenerali wa jeshi, unatoka unawasha gari hapa, unakuja kenyewe kanakaa wapi? Kanakaa maili 2, kanakaa Swaswa. Ukifika Swaswa unatembea kwa mguu, Swaswa ile unatembea kwa mguu hapo bodaboda, unaenda kwa bodaboda, kana kilima, pana mtu kana kwenda, unakwenda huko, bodaboda haiwezi kwenda tena, inabidi uchukue baskeli uende. Unakwenda baskeli haiendi tena, inabidi utembee kwa mguu. Unakuja suruali, nyota unazificha, nyota unazificha. Akia nani? Uko wapi? Pita tu hapa, hii kona hii hapa, kona hii hapa, tunikuta. Wewe ni wapi? Gari imekosa kuja. Unakuja bwana, unakuta kako chini ya dari, nyumba zenye za miti. Jamani, nyumba za miti. Lakini ulikutana naye town kameweka nywele zake vizuri, unafikiri kama katoka nyumba ghorofa, kumbe kunasa nafsi ya mtu na thamani. Unaingia mle, mtu anavua kombati ya kwanza na dereva wako, nisubiri kwanza huko. Subiri huko. Ukiweza kwenye ulimwengu wa soul wa nafsi, unakuwa jinga, zezeta, pumbavu fulani. Kama ni mwanamke, muulizeni mke nani Potifa? Ni mwanamke wa Potifa au Potifa mwenyewe? Mke wa Potifa. Hebu angalia, katoto kana nafsi na vuma Yusufu. Hey, kanataka kumbaka. Wewe mke wa mfalme unamng'ang'ania ulale na mtoto mdogo. Haya maisha yapo. Ni ugunduzi, lazima ujue. Kwenye ulimwengu wa ugunduzi, ukikosa kujua, watu wengi wanaishi kwenye laana. Wengi wanaishi laana. Leo unakuta wamama wakubwa wanatembea na mtoto wadogo, vijana. Watu mama nini nini, sugar mummies. Wako pale. Ni ugunduzi. Huyu mama labda ugundue hivi, ukigundua hivi kwa natembea na huyu kijana nimempita miaka 20. Huyu si mtoto wangu huyu. Unampa laana. Yaani kumpa tu laana, hilo ndio ugunduzi. Siwezi kufanya jambo kama hili. Lakini wewe huna heshima. Baba nina miaka 50. Hivi jamaa 54. Unatembea na binti miaka 21. 54 toa 21 ngapi? Tufanye na hesabu haraka haraka. Sasa na ngapi? Sasa na 3. Unakaa unaunguruma kwenye kifua ka binti. Hey, baby. Hey, si katoto kako hapa. Unakuta si nini? Ujinga mtupu, ugunduzi. Lakini ukumbuke laana ipo hapo. Laana ipo. Na ndio maana vibinti vingi haviolewi, vimetembea na baba zao. Wanafikiri baba zao ni wale waliozaa baba zao. Wewe unatembea na mwana kijana na baba amekupita miaka 18. Na wewe hodari unatembea tu na hii na vipochi vyenu mnakwenda tu hivi. Haina shida. Na mpoza, unampoza nani? Huyu alishindwa kumpoza mke wake. Au wewe utaweza kumpoza? Jitu lishapita age, limekula chumvi magunia 30 ngapi? Wewe utaweza kumpoza hivi una akili nzuri? Gundua. Hivyo sasa simu utalipooza wapi? Utalipoozaje? Ana mtoto alishaoa. Ana mtoto wa kike alishaolewa na wajukuu. Yaani kwa sababu anatembelea Prado, anatembelea nini Trooper. Au unapata hela tu kwenye mimi kwenye bahasha, anakuja kuna bahasha. Ukifungua hivi kuna 500,000. Oh hallelujah. Nyang'ao unatengeneza laana ya kizazi na bahati mbaya ngoja afe yule mzee. Akishakufa upati mwanamume, na ukipata mwanamume watoto wote unashangaa wanazaliwa vibwengo nini? Kwa sababu una laana wewe mwanamke. Una laana wewe binti. Una laana kijana. Jana na miaka 23 unapana mama na miaka 60. Sema mapenzi hayana umri. Nani amekwambia hivi? Wengine wanasema si nini sijui ng'ombe asiye nini maini. Nani anakueleza hivi kwa jina la Yesu? Nani? Gundua. Gundua.
Kijana ukigundua mimi ni kijana nina nguvu, sema amina. Ukigundua nataka kuoa, oa mwanamke wa rika yako, binti wa rika yako, awe rafiki yako, awe switi wako. Ukimshauri anashaurika, kwa sababu ukioa mtu wa rika yako kupita umri wa kutosha, ukimshauri anahisi utoto unamsumbua. Sasa watu wasema kushauri, ushauri. Utaambia chukua funguka oshe gari, ndio. Unasikia ujinga jinga, yaani unakaa tu jinga jinga fulani hivi sasa tu fulani. Na kabinti wewe unakaa hivyo, unajua ni hatari sana. Mimi nafundisha ugunduzi jamani. Discover to restore your soul. Gundua kurejesha nafsi yako. Kabinti umepita miaka 20 ngapi? 23. Alafu sasa unajua ujinga wenyewe sasa. Kila ule baba akienda kazini, akirudi unaanza kulia. Naona siku nipende siku hizi. Hey, hey. Huna raha kwa sababu gani? Hufiti kwa ule baba. Yaani huna raha. Huwezi kumwambia baba tucheze, atucheze tiki tiki tucheze. Unacheza naye vipi baba mpaka ana miaka 60? Unacheza naye vipi? Hata zile charanga zinapigwa, zile charanga suni huwa saa ngapi? Saa ngapi atarukaje madude? Alisharuka akajizeshea akamaliza na mabi na mama fulani huko, wewe unakaa pumbavu. Lazima ujue kugundua. Na mtukana shetani. Na mtukana shetani na bibi yake. Lazima tufike mahali kanisa lazima liwe na roho ya ugunduzi. Kijana, kuwa na spirit of discovery. Mama, uwe na spirit of discovery. Ukiwa na roho ya ugunduzi, utatunza mume wako, utatunza watoto wako, utatunza vijana wako. Vijana watakuwa na heshima mitaani kwa sababu umegundua. Umegundua. Binti yangu wewe ni mrembo. Unamwambia wewe ni mrembo. Lakini urembo wako una miaka 16. Umaliza chuo. Soma, maliza chuo. Ukitoka hapa rudi kwa baba na mama tuulize, tukwambie. Tunguo tunakununulia sisi wenyewe. Tunakushonea wenyewe. Binti anatoka zake turumu, anakuja na shona kinguo kiko hapa. Hivyo anatafuta nini kwa mfano? Wewe umevaa nguo fupi na binti anataka nguo. Wewe unamvalia mume wako. Unatembea kidogo unamtikisia mume wako hivi angalau. Sasa binti anamtikisia nani? Ujue tayari ashampata. Hahitaji mganga wa kienyeji, hebu niambulie hapa. Binti yangu ameanza kurukaruka nini fence. Ujue umetengeneza mwenyewe. Valishe nguo liburuzuke njiani. Buruzike. Mimi naona binti yangu yeye anakwambia ni na buruzika tu hivi. Na hana mpango kupunguza. Mwana kupunguza ndio hivi mwana amekataza usipunguze. Anaburuza tu. Ndio kama wewe cha msingi mwanangu jua tu kusoma. Basi wewe unataka usome. Vitu vingine usijue. Na haya ndio maisha yanatakiwa. Discover. Usimpige mtoto wako hivi. Najua wewe mtoto wako wa kiume mtu wewe ndio baba. Wewe ndio moyo wangu. Wewe ndio firigisi yako. Ina maana wewe firigisi wewe kijana mtoto wako wa kiume ni firigisi yako. Mume wako alikuwa wapi? Kwa hiyo mtoto anajua mimi ni firigisi ya mama. Mimi najua ni yeye atakutesa baadaye. Ndio maana watoto wanaua mama zao sasa. Hamjasikia hiyo? Watu wanaua. Wewe si firigisi. Wanajipost kwenye mtandao. Anasema wewe ni mapigo yangu ya moyo, ni kijana wangu, handsome wangu, nyang'au. You are everything, eh? Atakumaliza. Maliza. Atakumaliza. Fika mahali binti unamwambia wewe ndio kila kitu, beautiful wangu, honey. Sawa. Yuko siku anakuletea umekaa kwenye kiti chako cha uvivu pale umetulia hivi. Akamwambia daddy, daddy, daddy. This is my honey. Ya mimi natoka na kiti, natoka na kila kitu, na everything. Lazima ujifunze discover. Discover. Maisha mazuri, hebu mjishangilie kwanza jamani. Pigeni makofi hili, nipige makofi nisikie. Hakuna duniani maisha ni matamu. My daughter, maisha ni matamu sana. Usimkwaze mwenzako wala yeye asikukwaze. Unaona ndani ya nyumba ni mazuri. Unaona? Yaani maisha ni mazuri.
Usimbane mwenzako kwa sababu pia ukumbuke huyu ni mtoto wa mama wa nani? Wa nani? Wa mwanamke mwenzio. Lakini ujue pia huyu ni mtoto wa nani? Wa mwanamume mwenzako. Ukumbuke hivyo. Kwa hiyo pana heshima. Mkitaka kucheka mnacheka. Si ndivyo? Mkitaka kufurahi mnafurahi. Siku zinakwenda. Mkila dagaa, mnafurahia dagaa. Sio mkula kidogo tu waka. Mimi unaponiona nimetunzwa, mimi nimelelewa na cheo yangu. Mimi nakumbuka sana. Mimi wali kama wali mnakula wali si ubaba mnaita. Mimi wanatafuna. Natafuna. Lakini sasa nilichukua muda mrefu kumzoea mke wangu. Yaani kumbe tamaduni za wali usitafune, unaweza kukata mchanga, sio hivyo? Wewe weka meza. Sasa mimi kama wewe meza kama naona kama sitamezaje wali kama ulivyo. Ilikuwa kila wife akipika chakula lazima mimi nikutane na mawe. Sasa baadaye kajiona huu ni ujinga. Ila kila siku mke wangu namshtaki kwa kesi moja tu ya mawe. Hivi hakuna shughuli analifanya. Nikasema na mimi sina sasa hizi nikupiga na situmii kijiko. Piga na meza. Meza. Mpaka leo naishi. Si mnishangilie. Mpaka leo naishi. Kuna vitu vingine kijinga. Kwa sababu wali ukitafuna wali lazima ukutane jiwe. Mimi nilikuwa nikikula jiwe tu siri naacha hata kama nilikuwa na njaa. Na sasa hivi angalia, mimi nilikuwa hata tumbo na siwezi kufanya mazoezi, nilikuwa na mazoezi ya nini katika kitambi kitoki. Lakini sasa hivi mimi nagonga. Yaani sasa hivi wali umekuja mimi kuna watu pap na meza na meza na meza na meza na meza. Hii nakumbuka wifi imenifundisha hii shule. Basi nimetoka zangu. Maisha ni matamu. Maisha ni mazuri. Wale mnaopata shida mitaani na maisha, njoeni Victory Faith. Kuna mambo mazuri sana hapa. Kwa sababu gani? Ukijigundua mimi ni hivi hapa, huna shida. Ugunduzi unaleta tija nyingi sana. Nitamalizia somo sawa la msingi. Nikasema nafsi haina ukubwa wala utoto. Nafsi zote ni sawa. Namba mbili nikasema nafsi haijui nini?
Utani.
Utani. Nafsi haijui utani. Ukimwambia mtu bwana nitakupa elfu ngapi, 10,000. Unamwambia kijana wangu Victor, ukimwambia bebi wako nitakupa 5,000, mpe. Sio narudi nasema unajua 5,000 nilipunguza buku moja. Tayari umemkera. Wanaume tupo pamoja.
Amen.
Ukiahidi mke wako nitakujengea nyumba, pambana jenga. Maliza. Pambana. Yaani maisha ni mazuri. We gundua jamani, nani amegundua hili somo? Gundua. Nimesema nafundisha haya kwa sababu najua sisi wote tumetokana kwenye familia. Amen. Tumetoka kwenye mfumo wa familia. Na ukigundua kama we baba, we hujigundui, mwanamke mke wako akusaidie kugundua. Shida yake huyu ni hii hapa. Hasa kama shida yake ni hii, maana hakuna mtu mwingine aliyopewa duniani au na huyu ni mimi. Hata kama kwa njia za uongo tulidanganyana, ni mimi. Mimi nimlee, nimtunze, na viapo vyenu mliapanga pale kwenye madhabahu. Nitamlea si kwa shida, si na raha, si na nini, mpaka kifo kisiwe nini kiwatenganishe. Sasa ni huyu, wewe unamuona kabisa huyu ana shida, usiku anakoroma. Sasa unampeleka wapi? Mwache ajipe raha korome. Wewe usiku katika unampiga piga, unampiga piga. Sasa shida ni nini? Wewe mwambie unamfanya kidogo hivi. Una dia, leo umekoroma vizuri. Sasa unakoroma kama ngiri, kama sungura. Sasa kesho atabeba mtu. Nyumba yetu tumejenga nyumba kubwa hiyo. Ngoja nilale huku. Mimi maana nikikoroma wewe mwenzangu una raha. Kwa leo shida yote ya nini? Gundua. Haleluya.
Amen.
Gundua, wangapi wamegundua nafasi zao? Gundua. Kuna maisha ukigundua, hata pale kazini ukigundua mkuu wako yuko na tabia hii. Unajua siku zinaenda. Wafuasi wangu wako hivi. Siku zinaenda. Familia yako unajua kwa sababu mwanangu ana tatizo hili. Tatizo lake yule nisipolisimamia, yaani hili hapa. Unajua baadaye atakuwa nyang'au huyu. Kama bakora ni kila siku anakula bakora mpaka kae vizuri. Wewe unamwacha tu walimu watamrekebisha. Walimu nani? Ni wewe mwenyewe. Mtoto afundishwe akiwa pale nyumbani. Ni muhimu sana. Ukimwita mtoto wako, wewe ni baba mkwe. Wewe ni mama mkwe. Nimesema ile presence Ya baba mkwe inahama inamjia. Mwita mtoto kabisa jina la babu. Amani kwa. Maana huyu ndo mauki mwenyewe. Tunapenda mauki nyinyi au? Ni swali kama hilo tu mfano. Kuna watu wana majina ya baba zao hapa, ya babu. Yaani umempenda mtoto eti mpaka unamzawadia jina la babu. Jamani kweli, jamani kweli. Na unamta mzee Yakobo huyu. Mzee Ndila, mzee Suka Mahere. Yaani unampa jina mtoto. Na mtoto anakuwa hivi hivi tu, hivi hivi. Mpaka unajua mtoto nimezaa mwenyewe, nimebeba miezi 9 ni mimi mwenyewe au nadanganywa. Mhubiri sura 5 mstari wa 6. Hesabu 14:28. Biblia inasema hivi, Hesabu 14:28. Anasema hivi, Mungu anasema mimi nitajibu kama nitakavyo sikia. Nitakujibu. Ukisema wewe mtoto kama nani, mimi nitakujibu. Ndio, inapitishwa. Amen. Unachopaswa ni kugundua. Unachopaswa kufanya nini jamani?
Gundua.
Na mara nyingi unasema kitu kimoja. Ukikaa kwenye kanisa, huwa anasema Biblia inasema ukikaa kwenye kanisa kwa muda mrefu, lakini unajiona hufunguliwi, maisha yako hufunguliwi, ni muhimu ukatafuta kanisa jingine mahali ambapo utaweza kufunguliwa. Unaona amenielewa vizuri? Nani kanielewa vizuri? Kwa sababu kwa mfano mafundisho haya yanayofundisha muda mrefu, wewe unakuwa yanakupiga kelele. Yaani unaona ni kelele. Badala ya kufunguliwa, tafuta eneo, kanisa jingine, kwenda ukakaa ukapata amani. Na nafikiri mchungaji wa kwanza anaweza kusema guys, ete nieleze kwa sababu gani siku zote unaweza kukaa sehemu afu badala ya kupendezesha kulikuza kanisa la mahali pamoja, wewe ndio unakuwa jeuri. Kwa sababu hutaki yale mafundisho. Hata unapopingana yale mafundisho hayakusaidii siku zote. Yanakuwa ni kama unapigia watu punch fulani hivi. Ni ukimchukia tu mchungaji na mafundisho yake uyapende. Huo unamwambiaga mwanangu Alfa, nikasema hivi, siku zote ili upate A ya hesabu, watu wa hesabu wanazichukia sana, lakini ili upate A ya hesabu, namba moja, mpende mwalimu wa hesabu. Alafu penda somo lake. Penda mwalimu bila unafiki, penda na subject yake. Likewise, maisha ya mchungaji wako yanapaswa kuakisi kile anachokifundisha, na unapaswa kuyaishi yale. Na ndio maana unachukia sana mtu mvivu, nachukia sana mtu maskini, kwa sababu maskini siutaki. Mimi nilishauaga umaskini tangia 1999, si nimwambie mimi niliacha kushika laki moja moja pale, nikasema mimi ni milionea. Sasa hivi mimi ni bilionea, niiteni bilionea ikiwezekana, kwa sababu mimi nauchukia umaskini. Napokuta binti anakaa ametanua miguu yake, anapiga stori mitaani, alafu ni mshirika wa chache, ni mbaya, haifai, hajajigundua yeye ni nani. Wewe unatanuaje miguu sehemu fulani kama si unajiuza? Mwanamume amevaa no pensi, si tulikuwa wote siku moja bana. Mwanamume amevaa pensi, manyoya yako ya miguu unamuonyesha nani? Hata nyana na manyoya. Nidhamu huna. Mwanamume kijana amevua kifua chake, eti mbavu. Kavua, anatembea singlet yake. Hata punda ana kifua. Nidhamu huna, jigundue. Kugundua ni muhimu sana jamani. Sikiliza, upande wa pili wanajua huyu nafsi yake, nyota yake ni hii hapa. Ukivua shati tu hivi, anajua huyu hapa nafsi yake ni hii hapa. Umeelewa? Atahakikisha mpaka kupata. Binti, vaa nguo fupi, vaa imebana, makalio yamekaa hivi. Wanakujua kabisa wachawi, sio wale. Umeelewa vizuri? Ukijigundua, kwa mfano, mnisaidie sana kanisa, mnisaidie. Binti mzuri, mrembo, unajijua mwenyewe mrembo. Kitendo ukishajua tu mimi ni mrembo, tayari jipigia nini? Makofi. Urembo wako Hauna mahusiano na mavazi unayovaa. Wangapi wananielewa vizuri? Uhandsome wako kijana hauna mahusiano na mavazi unayovaa, kwa sababu utabaki kwa ni mrembo, utabaki kwa nani? Handsome. Kwa hiyo unapovaa makario yako yanamaanisha aina ya nyota uliyokuwa nayo, nyota ya mnyama fulani, ya samaki fulani. Kuna samaki wa nguva, kuna samaki. Kwa hiyo unajua huyu, tunachukua jina lake, tunatafuta samaki, tunamuunganisha. Wananielewa? Sema mimi na nguvu. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima uwe na nguvu. Ndio maana unakuta kuna watu wamefanikiwa sana, lakini wanapigana mashetani kila siku wanapotolewa. Kuna eneo hajajigundua kwenye ulimwengu wake wa nafsi. Amen. Na ukiuliza hoja za mapepo wanakuambia hivi, tunamfuata sana huyu kwa sababu anatumia sana vya kwetu. Sasa jinsi vya kwao ni vipi? Vya kwao ni vipi? Nafundisha deliverance, mnisikilize vizuri hapa. Alafu una uchaguzi wa kufanya. Nafundisha deliverance. Baba anafundisha mavazi. Nafundisha deliverance. Jigundue. Kuna watu mimi nimewahi kuwaombea, mapepo hayatoki. Ikafika mahali tukasema hivi, ngoja, mbona tukishika hizi nywele ndio hapa pana shida. Umeelewa vizuri hapo?
Amen.
Yaani mapepo ya Kimasai, tulikuwa wote. Mapepo ya Kimasai. Kumbe nywele zake anasuka na nani? Na zile za kusukuta zile, na zile za Masai. Kwa hiyo wao so Masai kaweka vitu huko ndani. Kwa hiyo ni dada, fanya kazi nzuri, nikimsogelea tu hivi mara 20 anaanguka. Unaelewa? Baadaye tukamwambia sikiliza, badilisha mfumo hata kunyoa wa kusuka. Akasema baba, yani alibadilisha deliverance ika complete. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nafundisha ili at the end of day uwe na manufaa, ufanikiwe duniani na uende mbinguni ukiwa na uzima wa milele. Ananielewa? Mshangilie Bwana Yesu. Ananielewa? Mshangilie Bwana Yesu tena. Jifunze kuwa na roho ya ugunduzi. Roho ya ugunduzi itakusaidia sana. Mwalimu namba moja kwenye maisha yako ni wewe mwenyewe. Nabii namba moja kwenye maisha yako ni wewe mwenyewe. Wewe unajua useme nadanganya. Mimi ni ije Mungu alifunulie eti umedanganya kweli? You know yourself that you have cheated and you are lying. How possible is it? Nikaja kwako nikamwambia you are cheating. You are lying. Inakuja hivi. Yaani exactly really you know that you are cheating. Then nasema prophet nitabirie. Sasa jinga hili. Kuna moja Jumapili nataka nimwashe makofi pale njiani. Nimekuja mambo hivi mimi ni nani? Nikaambiwa ni mtu mrefu, ni mwembamba na ni mweusi. Alafu nyang'au. Sijui kama atakuja na Jumapili sijui. Hasa mambo ya kuniambia mimi mambo muda huu sasa hivi. Sawa? Rangi yangu ni kubwa mno. Nishangilie mshangilie Jesus kwa ajili yako. Kwa mafundisho haya eti nikwambie wewe ni nani na hili nikwambie wewe ni nani tena? You know the stuff. Mimi tu kuna mambo ambayo nikikaga hivi, nikizoom hivi, familia yangu church, Roho Mungu ananiambia huyu hapa ameanza. Huwa anachukua simu nafanya nini? Huyu hapa kaanza. Huyu imekuwa hivi. Lakini sasa mimi sina muda tena. Mtu akija mgeni hapa kwa mara ya kwanza, Mungu atasema na yeye. Akishamaliza hii tena, hatuko tena. You cannot see me. Amen. Natoka naingia hapa nasema can I prophesy? Which means I'm not sure that I've been sent by God. Sina uhakika kama nimetumwa na nani. Naweza nikatabiri. Ya, tabiri. Naweza nikatabiri. How? Na wewe nijiamini. Nitakwambia tu. Sawa.
Njia zako zikae sawa. Kaa vizuri na familia. Si basi imetoka hiyo. Na hiyo ujue ni sauti ya Baba. Mungu ameniambia hicho kitu. Nikae vizuri na familia. Kuna dhambi gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Waliofurahia somo mshangilie Bwana Yesu.